Kwa majina ni Nywele Sauce, Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, vile mnaniona hapa, mimi ndio incoming MCA Orera Ward. Na Mr. Speaker, asanteni, asanteni, asanteni. Na Mr. Speaker, mimi naenda kushinda na naomba usaidizi ya wanabunge. Naomba usaidizi ya wanabunge. Nimeona wale wenye nimesimama na wao, uoga imewaingia, wameanza kununua watu hapa kwa bunge waenda wawasaidie. Nimeangalia jana, nimeona watu wawili wa hii bunge wakisaidia Nuru Okanga huko. Hiyo ni Kidero Jasuba na Songa Songa. So nitawasinda wote, nitawasinda wote huko Orera Ward. Mr. Speaker, ile kitu mbaya Nuru Okanga amechukua wenye wajui kuloya, wameenda kumsaidia. Mimi nitachukua wenye wanajua kuongea Kiluhya. My friend, hii ni platform yetu, lazima nijiuze. We kama una future nyamaza, mimi niko na future. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikiingilia mada Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada namba 4 kwanza, ndio naanza nayo. Hii mada namba 4 inauliza kwa nini mnataka kutoa Ruto na wakina nani watamtoa. Mr. Ruto, Mr. President wetu wa Kenya ni president ambaye anafanya kazi sana. Na mimi sijawahi ona president msafi kama pamba kama William Samoei Ruto. Hajawahi huwa hata mende. Hajawahi huwa hata mende. Na Mr. Speaker, hiki nataka niseme vizuri hapa muelewe. Hao vijana waache kuzunguka mingi hivi hivi hivi. Umejua hii Kenya siasa inafanya tuchague viongozi wabaya ni vitu mbili. Siasa ya uoga na siasa ya njaa, Mr. Speaker. Mnaogopa kuambia watu kweli kwa nini? Nimesikia mtu ameingia hapa anasema ati wenye watatoa Ruto ni Wakenya. Kwani Wakenya ndio walimweka? Si Ruto tunajua wenye walimweka ni kabila mbili. Mbona tusitumu hiyo kabila ndio next time wasifanye hiyo ujinga tena walifanya? Mr. Speaker, wenye walichagua Ruto ni watu wa koti kubwa hapa na kabila yake wanatoka hapa chini. Mr. Speaker, mimi ananiambia ati Wakenya watatoa Ruto. Mimi niliweka Ruto. Mimi ukitaka nitoe Ruto, si lazima nimtoe. Unakuja unanibembeleza ya kwamba Nywele Sauce. Najua nilikosea, lakini nilikuwa naomba utoe Ruto. Mr. Speaker, si ati unanikujia na hasira mingi. Mimi sikuweka Ruto. Na kama ni hasira mingi, hata sisi pia nitaambia jamii yangu ili tu support Ruto, Mr. Speaker. Kwa sababu hizo vitu zote zote za Ruto anataka tuko nayo. Kama ni akili, sisi kama jamii yangu Wajaluo tuko na akili, tutasupport Ruto na akili. Tangu Ruto aingie kwa serikali, aingize Wajaluo. Saa hii hata ukienda kwa barabara unapata gari ya inatumia tu stima, inachajiwa na inabeba watu inapeleka town. Hiyo ni akili ya Jaluo. Mr. Speaker, sisi pia kama hii jamii wawili wanatulazimisha sana na kutoa Ruto, sisi pia tutakataa, na nitaambia jamii yangu wakatae kutoa Ruto kwa sababu vitu zote za Ruto anataka tuko nayo. Sisi kama Wajaluo, sisi hatunanga subtribe, tuko na subtribe moja, tuko na Mjaluo na Mjaka. Mjaluo ni mtu ambaye amesoma, Jaluo mwenye amesoma. Mjaka ni mimi mwenye hajasoma. Na Mr. Speaker, Ruto anatuhitaji si wote, si kama Wajaluo, kwa sababu ukipata Mjaluo mwenye amesoma, Ruto anahitaji hiyo akili yake. Very soon mtaona ndege imetengenezwa imeandikwa made in Kenya. Hiyo ni akili ya Jaluo. Na pia Ruto anahitaji Wajaka wao wenye wajasoma kama sisi, kwa sababu ndio uchukue serikali lazima pia ukuwe na magundi. Yes. Na umejua Jaluo anajua kila kitu. Kama ni akili yako hapo, kama ni kifua, my friend, ati mnasemanga ati yo Wajaluo wanang'oa reli, sisi tunaenda kuuza. My friend, raundi endeni mng'oe na muuse. Raundi hatutang'oa. Akili yetu si ya kung'oa reli, Mr. Speaker. Speaker, Jaluo ni mtu ambaye akona kila kitu. Akona akili na pia mwenye hajasoma ni goon kama sisi. Sisi ni magoons na tutalinda Ruto, Mr. Speaker. So mimi kinataka kusema hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, tuwache kudanganyana. Mwenye atatoa Ruto 2027 sijaona, kwa sababu Ruto ashajua kitu moja. Kwa wale wenye walimchagua ndio wanataka kabila moja ya hao wenye walimchagua ndio wanataka kumtoa, na ashajua kudeal na hawa, ashajua ya kwamba wenye wanataka kumtoa, kitu ya kwanza wanaogopa tear gas.
Mjua si Wajaluo ulikuwa ukinapiga tear gas na mali tear gas iko ndio unaona Wajaluo wanatokea wengi. Lakini hao wenye wanataka kutoa Ruto wanaogopa tear gas, Mr. Speaker. Na mimi ni kitu mzuri sana raundi ya kwamba tear gas ikirushwa hivi, sisi kama Wajaluo tutakuwa hii side mahali tear gas inatoka. Mahali tear gas inaangukia sijui ni kabila gani watakuwa huko, Mr. Speaker. Yenye bado hata kufikia sasa hii sijajua ni gani na sitaki kujua. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Ruto ashajua wenye ana compete nayo na anajua mwenye anataka kumtoa. Hii mambo yote sijui Sifuna, sijui Babu, sijui nani. Dakika ya mwisho mwenye atasimama na Ruto tunajua ni Mbuta Lukanzu. Tunajua vizuri sana. Tunajua ni Mbuta Lukanzu. Na huyo ndio mtu muoga wa mwisho. Na anajiita majina kubwa kubwa. Anajiita kijana ya Maumau. Kijana ya Maumau pia anakimbianga anajifunikwa na kiti kama anakimbizwa na tear gas, Mr. Speaker. Kama Maumau alikuwa muoga kama Rigathi Gachagua, basi Maumau alikuwa muoga sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe kaa kwa kiti na matako mbili. Na nataka niambie Wakalenjin, sisi kama Wajaluo tuna protect serikali yenu. Tuko hapa Nairobi kwa kuonea. Nyinyi mmetoroka mmeenda nyumbani kwa majani chai. Mmetuachia Nairobi tuwalindie serikali yenu. Nyinyi pia kama mwezi tutumia pesa ya kulinda ya kulipa rent yetu, tutawachia serikali yenu mtoke Kalenjin mkuje muilinde peke yenu.